Morning,
Na tunataka kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo.
a beautiful, fine morning
Ni asubuhi njema
that we are able to walk into his house without any problem.
ambayo tunaweza kutembea katika nyumba yake bila tatizo yoyote.
Welcome
Karibuni,
in this new month.
karibuni kwa mwezi huu mpya.
It's a month that our leaders have told us that we need to go a step further in our prayer.
Ni mwezi ambao viongozi wetu wametuambia tunafaa kusonga hatua moja katika maombi yetu.
It is their prayer month,
Ni mwezi wa maombi,
prayer and fasting.
kufunga na kuomba.
So in our services, we, as far as the word goes, we will dwell right there.
Kwa hivyo katika ibada zetu jinsi neno linavyoenda tutakuwa tunazungumzia mambo hayo.
So we dwell right on prayer in the next few weeks.
Tutabaki hapo kwenye maombi kwa wiki chache,
That's going to be our theme for these next few weeks.
na hayo ndio yatakuwa mafunzo yetu kwa wiki zijazo.
Prayer.
Maombi.
Let's pray.
Wacha tuombe.
Our Father and our God, in the name of Jesus,
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu,
we thank you for your love.
tunasema asante kwa upendo wako.
We thank you for your mercies.
Tunasema asante kwa fadhili zako.
We thank you for the gift of life.
Tunasema asante kwa zawadi hii ya maisha.
We thank you for the breath of life in our nostrils.
Tunasema asante kwa pumzi katika pua zetu.
We thank you for the gift of sound mind to hear your word.
Tunasema asante kwa akili iliyofunguka ili tuweze kusikiza neno lako.
And we thank you for so many other things
Na tunakushukuru kwa mambo mengine mengi
that you have done for us.
ambayo umefanya kwetu.
We thank you, Father.
Tunasema asante Baba.
Help us to listen to your word and do it.
Utusaidie tuweze kusikiza neno lako na tulifanye.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Let's sit down.
Tunaweza tukaketi
We will start
na
by talking about in prayer.
tutaanza kwa kuongelelea katika maombi.
And the topic of today is invitation
Na mada ya leo ni ile
into the holy conversation.
aliko kwa yale mazungumzo takatifu.
An invitation into the holy conversation.
Aliko kwenye mazungumzo takatifu.
And we shall capture a few verses.
Na tutagusia yale maandiko kidogo.
Our main theme verse is Acts 6:4.
Na somo kuu ni Matendo ya Mitume 6:44.
Acts chapter 6, verse 4.
Matendo ya Mitume 6:44.
We know the story,
Na tunaijua hadithi.
but the story tells us that above everything else that we do towards church activities,
Na hadithi hiyo inatuambia kwamba mambo yote tunayofanya katika kanisa
we learn from the apostles that it is prayer
tunajifunza kutoka kwa mitume ya kwamba ni maombi.
and the word.
Maombi na pia neno.
Those are the key points.
Hayo ndiyo mambo makuu.
I have noticed our church leadership keeps bringing us back to the key points that we should dwell on.
Na nimegundua kwamba uongozi wa kanisa letu inashinda kiturudia kwa vile vitu ambavyo tunafaa kuangalia.
The father of the house keeps talking about prayer.
Na baba wa nyumba anashinda akizungumzia juu ya maombi.
And for sure, Acts 6 is confirming that. Acts 6:4.
Na kwa hakika Matendo ya Mitume 6 inahakikisha hilo.
So the other verse that we are going to is going to lead us through these few weeks is 1 Thessalonians 5:17.
Andiko lingine ambalo litatuongoza kwa wiki ni Watesalonika 6 na 7 na 14.
We are invited into prayer or into a holy conversation.
Na tunaalikwa kwa yale maombi ama mazungumzo takatifu.
And the direct invitation is found in Jeremiah chapter 33, verse 3.
Na ile aliko inapatikana katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3.
A popular verse that we all can remember without going back to the Bible.
Ni andiko ambalo sisi wote tunaweza tukakumbuka bila kurudia kwenye Biblia.
And then we have Psalms 145,
Na pia kuna Zaburi 145,
verse 18.
145 mstari wa 18.
Brothers and sisters, we are talking about prayer.
Ndugu zangu, tunaongelea maombi.
When I teach children, I tell them prayer is talking to God.
Na ninapowafunza watoto nawaambia kwamba maombi ni kumuongelesha Mungu.
When we are talking to God, we call it prayer.
Tunapomwongelesha Mungu basi tunaita maombi.
But a closer look at this, we notice that prayer is not only talking to God.
Lakini tukiangalia kwa ukaribu tunaona kwamba maombi sio kumuongelesha Mungu tu.
If we limit it to just talking to God,
Tukiweka tu kwamba ni kuongea na Mungu,
let's consider this.
basi wacha tuangalie hili.
When you are talking to somebody who is far, are you connected to them?
Unapomwongelesha mtu aliye mbali, je, unakaribiana nao?
These days we are able to talk to people who are in another continent.
Siku hizi tunaweza tukaongelea watu ambao wanapatikana kwenye continent nyingine.
When you talk to somebody who is in Canada because of technology or South Africa,
Unapomwongelesha mtu ambaye yuko kule Canada ama Afrika ya Kusini juu ya teknolojia,
is that what prayer is all about?
je, hiyo ndio maombi tu inahusu?
So talking is not enough.
Kwa hivyo kuongea tu haitoshi.
Good to talk to God.
Ni vizuri kuongea na Mungu,
But we need to know something more about this relationship.
lakini lazima tujue mambo mengine zaidi juu ya uhusiano huu.
Do you know you can also be talking to somebody who is next to you and they are not listening?
Unajua unaweza kuwa ukimwongelesha mtu aliye karibu nawe lakini hakusikii,
Unaongea na mtu and they are looking at their phone.
na wanaangalia tu hiyo rununu yao,
Or they have a newspaper,
ama wana ile gazeti,
or they are flipping through some photos,
ama wanaangalia picture, na wewe unazungumza.
and you are talking. You are talking and they are saying, hmm.
Ukiongea nao tu wanajibu tu.
Is that what prayer is all about?
Je, hiyo ndio maombi inahusu?
Prayer is more than talking to God.
Maombi ni zaidi ya kumuongelesha Mungu.
You can also be talking to somebody and they're not concerned about what you are saying.
Unaweza kuwa ukimuongelesha mtu lakini hata hawajali yale ambayo unasema,
They keep on brushing you away from the point you want to pass across.
na wanashinda wakikutoa kwa ile mada ambalo unataka kuongelea.
You can also be talking to somebody who keeps on brushing you aside and they are not interested in your affairs.
Na pia unaweza kuona unamuongelesha mtu ambaye hataki kusikia mambo ambayo unataka kusema, lakini bado ni kuongea,
But it is talking. It is talking to somebody.
bado ni kuongea na mtu.
You can also want to talk to somebody
Unaweza taka pia kumuongelesha mtu
and they are not interested in your opinion.
lakini hawataki kusikia lile pointi lako.
You can also talk to somebody
Unaweza pia ukimwongelesha mtu
and maybe they are interested in you.
na labda wanataka
They want to listen to you, but you are not ready to receive their counsel.
kusikiza, lakini hauko tayari kupokea yale mawaidha yao,
But the two of you are talking.
na nyinyi wawili mnaongea.
We are saying prayer is more than talking.
Tumesema kwamba maombi ni zaidi ya kuongea.
Prayer is an invitation.
Maombi ni lile la aliko.
God inviting us into a conversation.
Mungu anatualika kwenye mazungumzo,
And it's the greatest invitation
na ni aliko kuu,
that has ever been extended to humanity.
ni aliko kubwa zaidi ambayo imeweza kupatiwa wanadamu.
Prayer is God opening his heart.
Maombi ni Mungu kufungua moyo wake,
And he's saying, come,
na anasema njoo, njoo, kuja uniongeleshe, ongea nami.
come, talk to me. Talk with me. God is saying, come, walk with me, share with me.
Mungu anasema njoo, tembea nami, uweze kuzungumza nami.
God is talking.
Mungu anaongea.
Prayer is not a ritual.
Maombi si yale tu mambo ambayo yanafanyika,
It is not a religious obligation.
sio kitu cha kidini ambacho tunaambiwa kidini.
It is not a formality that you have done number 1, 2, 3, a prayer, I mean, a list of things you have made. When I wake up this morning, I will do this, I'll do this. So prayer is not one of those things you tick.
Maombi sio kama orodha ambayo umeweka ya kwamba utafanya hili na lile, sio orodha ambayo unafanya,
It is not something you tick on your checklist.
sio kitu ambayo unatoa kwa mambo ambayo unataka kufanya, ni kitu kingine.
It is something else. Prayer is not reciting formulas.
Maombi si kule tu kuzungumza tu hizo formula,
It is not endless words
sio maneno yasiyoisha
designed to impress heaven.
ambayo yanataka kupendeza mbingu.
If prayer is not all those things, then what is it?
Kama maombi si mambo hayo yote, basi maombi ni nini?
As we said commonly, Prayer is defined as communication with God.
Na tulivyosema kwa kawaida kwamba maombi imesemekana kuwa kuzungumza na Mungu.
It is important to note that speaking to God,
Ni muhimu kujua kwamba kuongea na
but it is good.
Mungu ni vyema.
But we also must realize that God also wants to speak to us.
Lakini pia tunafaa kugundua kwamba Mungu pia anataka kuongea nasi.
He wants to talk to us.
Anataka kuzungumza nasi.
Why did God extend this invitation to us?
Na kwa nini Mungu akatupatia hili
The invitation of prayer.
aliko hili la maombi?
Why did he do that?
Kwa nini akafanya hivyo?
Why does God stretch his hand telling us, come?
Kwa nini Mungu akatupatia mkono wake akituambia njoo, kujeni muongee nami, kujeni muongee nami,
Come, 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 talk to me. Come, talk to me. Come, walk with me. Why is he doing that?
njooni mtembee nami? Kwa nini akafanya hivyo?
He is our creator.
Yeye ndiye muumbaji wetu
And he knows us well.
na anatujua vyema,
He knows us very well.
anatujua vyema sana.
God knows us more than we know ourselves.
Mungu anatujua zaidi ya vile jinsi tunavyojijua,
And he's well aware that for our spiritual survival,
na anajua kabisa ili tuweze kuishi kiroho
we need prayer desperately.
lazima tunahitaji maombi.
God knows that prayer is the oxygen of the soul.
Mungu anajua kwamba maombi ndiyo pumzi ya nafsi.
Just like you need oxygen to survive,
Kama jinsi unahitaji hewa kuishi
for your body to survive,
ili mwili wako uweze kuishi,
you need prayer for your spirit, for your soul to survive.
basi unahitaji maombi ili nafsi yako iweze kuishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Just as no man can survive without breath,
Vile ambavyo mtu hawezi akaishi bila pumzi,
no believer can survive spiritually without praying.
basi hakuna muumini ambaye anaweza akaishi bila kuomba.
Prayer is the breath of every believer.
Maombi basi ndiyo pumzi ya kila muumini.
Without it,
Bila hilo,
the spirit suffocates.
basi roho itakuwa ni kama inakosa pumzi.
Without prayer, the spirit suffocates.
Bila maombi, roho itakosa pumzi.
Without prayer, your soul withers.
Bila maombi, basi hiyo nafsi yako inaweza kudidimia.
Without prayer, the fire of faith grows dim.
Bila maombi, hiyo moto wa imani yako inaanza kushuka chini.
Just like the psalmist said in
Kama vile yule mtu aliyeandika Zaburi alisema
Psalms 42:1,
katika kitabu cha Zaburi 42:1,
as a deer pants for the stream of water,
kama vile ayala atamanivyo maji,
so my soul pants for you, my God.
basi nafsi yangu inatamani wewe Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
The psalmist was not describing a ritual.
Mwenye Zaburi hakuwa anaongelelea tu yale vitu.
He was not describing words.
Hakuwa anasema tu maneno.
He was not looking for a formula.
Hakuwa anaangalia kama ni jambo linalofaa kufanya.
He was looking for a relationship.
Alikuwa anatafuta ile uhusiano.
Prayer is a relationship.
Maombi ni uhusiano.
Bwana asifiwe.
Amen.
Therefore, prayer is an open channel
Kwa hivyo maombi ni njia iliyofunguka
that connects heaven to earth.
ambayo inatushikanisha na mbinguni.
It is a holy conversation
Ni maombi yaliyo takatifu
between the Creator and his creation.
kati ya yule muumbaji na viumbe vyake.
It is a channel
Ni
through which the Father communicates with his children.
njia ambayo Baba anaongea na wana wake.
So when we ask what's prayer,
Kwa hivyo tunapouliza maombi ni nini,
we are not talking about phrases and how you do formulas. We are talking about a relationship.
hatusemi ya kwamba ni maombi tu ama, ni maneno tu ama jinsi unavyofanya vitu, bali tunasema ni uhusiano.
We are talking about a mystery of a God who sits in his mighty throne,
Tunasema kwamba ni siri ya Mungu aliyekaa kwenye kiti chake cha enzi,
and yet he can bend his ear
na bado anaweza akaleta sikio lake
to listen to the whispers of his children.
kusikia yale manongonezo ya watoto wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
He says in Jeremiah 33, verse 3,
Na anasema katika kitabu cha Yeremia 33 na mstari wa 3, niiteni
call to me, And I will answer you.
nami nitawaitika,
And I'll show you great and mighty things which you do not know.
na nitaonyesha mambo makuu na ya ajabu ambayo hamuyajui.
Prayer is more than communicating with God.
Maombi ni zaidi ya kumwongelesha Mungu,
And it can be expressed in many, many ways.
na inaweza ikaonyeshwa kwa njia tofauti.
Prayer is one way that prayer expresses itself is prayer is communion with God.
Njia moja ambayo maombi inajionyesha ni ile kwamba maombi ni ile uhusiano na Mungu.
Prayer is communion with God.
Maombi ni uhusiano na Mungu.
What does it mean to commune with God?
Na inamaanisha nini kuhusiana na Mungu?
What does it mean to commune with God?
Inamaanisha nini kuhusiana na Mungu?
What does it mean to commune with God?
Inamaanisha nini kukutana na Mungu?
Prayer, to commune with God is to speak to Him,
Kule kukutana na Mungu ni kule kumuongelesha,
sharing your emotions and your feelings,
na unaleta zile hisia zako
even without speaking.
bila hata kuongea.
Hello?
Amen.
You can be communing with God without saying anything, but you are sharing with His feelings.
Unaweza jijumuisha,
Your heart is in contact with Him
unaweza ukakutana na Mungu bila hata kumuongelesha, lakini moyo wako unakutana naye bila kufungua mdomo wako.
without opening your lips. Bwana asifiwe.
Amen.
It is sharing your feelings with Him.
Ni kule kusema hisia zako pamoja naye,
It is sharing your emotions with God.
kusema hisia zako pamoja na Mungu
It is walking with Him.
na kutembea naye.
Before the fall of man,
Kabla kuanguka kwa mwanadamu,
I want to believe there were no churches there in the garden.
nataka kuamini ya kwamba hakukuwa na kanisa katika bustani,
There were no church services in the garden.
hakukuwa na ibada katika bustani,
And there was no time for prayer sessions.
na hakukuwa na wakati wa maombi.
It was Adam just interacting with God like we would interact with members of our family.
Na ilikuwa tu Adamu alikuwa anakutana na Mungu kama vile tunaweza kupatana na watu wa familia.
The fellowship was continuous.
Hiyo uhusiano ilikuwa ya kuendelea.
There were no set rules.
Hakukuwa na yale maagizo.
There were no regulations to follow in order to talk to God in the garden before the fall.
Hakukuwa na maagizo ya kufuata kabla ya kumuongelesha Mungu katika bustani ya Eden kabla ya kuanguka.
When the fall came,
Na wakati ambapo kuanguka kulikuja,
the fellowship Adam enjoyed was broken.
basi hiyo jumuiya ambayo Adamu alikuwa anafurahia ilivunjika.
It was broken.
Ilivunjika.
It was broken and was broken completely.
Ilivunjika na ikavunjika kabisa.
Prayer is that it is restoring that brokenness
Basi maombi inajaribu kurejesha kule kuvunjika
and bringing back the intimacy Adam had with God.
na kuleta ule ukaribu ambao Adamu alikuwa nao na Mungu.
The intimacy that was lost after the fall
Ule ukaribu ambao ulipotea wakati wa kuanguka
was restored at the cross of Calvary.
ulirudishwa pale kwenye Kalvari, kwenye msalaba.
And again, prayer is the core.
Maombi ni ile wito,
It is the core, the center.
ni ile ukatikati.
It's the center of that intimacy with God.
Hiyo ndio katikati ya ile ukaribu na Mungu.
It is not merely talking to God, it is being with Him.
Sio kumwongelesha Mungu tu, bali ni kukua pamoja naye.
It is sharing His presence
Ni kule kutumia ile uwepo wake
and is abiding in Him.
na kubaki katika yeye.
Jesus told us in the book of John chapter 15 verse 4,
Yesu alituambia katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4 ya kwamba kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
abide in me, abide in me, and I in you. Prayer is where this abiding meets.
Maombi ni pale ambapo kule kukaa ndani kunakuja.
It is where this abiding is realized.
Ni pale ambapo kule kukaa ndani kunagunduliwa.
Prayer is more than talking to God.
Maombi ni zaidi ya kuongea na Mungu,
It is abiding in God.
ni kubaki ndani yake.
The second way prayer is expressed is prayer is intimacy with God.
Njia ya pili ambayo maombi inaonyesha na kwamba maombi ni ule ukaribu na Mungu.
It is intimacy with God.
Ni ukaribu na Mungu.
Think of a child resting in the hands of the parent.
Hebu fikiria mtoto ambaye anapumzika katika mikono ya mzazi wake.
If a child is held
Kama mtoto ameshikiliwa,
close by the parent,
kama ameshikiliwa karibu sana na mzazi,
The child does not have to say anything.
Basi yule mtoto hana lazima ya kusema chochote.
The intimacy is in the presence itself.
Ule ukaribu uko katika ule uwepo peke yake.
Prayer is being intimate with God.
Basi maombi ni kule kuwa karibu kabisa na Mungu.
Just like you watch a parent holding a child.
Kama jinsi unavyomwona mzazi akimshikilia mtoto wake.
And the child knows that that parent is present.
Na mtoto anajua kwamba yule mzazi yuko hapo.
The other thing here is that prayer is not about the quantity of words we shall say.
Kitu kingine ni kwamba maombi sio kiwango cha maneno ambacho tunasema.
It's the quality of fellowship.
Ni ule ubora wa ushirika.
God does not merely want us to be addressing him as a distant sovereign God.
Mungu hataki tu tuweze tu kuongea naye kama mtu mkuu aliye mbali.
He longs to us to know him as a father.
Anataka tumjue kama baba.
He wants us to know him as a father.
Anataka tumjue kama baba.
Not a distant God.
Sio Mungu aliye mbali,
A father who is near.
bali baba aliye karibu,
Who is approachable.
ambaye anaweza akakaribiwa,
Who is always present.
ambaye yuko wakati kila wakati.
Jesus revealed this when he taught us to pray, to say, Our Father.
Basi Yesu alifunulia haya alipotufunza kuomba kwamba tuseme Baba yetu.
By the way, prayer is not usually meant to be lonely, a lonely dialogue.
Kwa hivyo maombi haifai kuwa yale maongezi ya kiupweke.
That prayer, Our Father,
Yale maombi ya Baba yetu
it is not supposed to be just you and you, between you, a child, and your dad.
haifai kuwa tu kati yako na baba yako.
You are supposed to go with your brothers and your sisters, so you say, Our Father.
Unafaa kuenda na ndugu zako na dada zako ili useme Baba yetu.
I believe that we want to learn something that then a corporate prayer comes in there when we are talking about our Father, not my Father.
Na naamini ya kwamba tunafaa kujifunza yale maombi ya pamoja ambayo inasema Baba yetu.
Prayer is not a duty to endure.
Maombi sio kazi ambayo tunafaa kuvumilia.
Prayer is a joy to embrace.
Maombi ni furaha ambayo tunafaa kupokea.
The other expression of prayer is entering into the throne room.
Onyesho lingine la maombi ni kule kuingia kwenye ufalme.
When we pray, we are not shouting into emptiness.
Tunapoomba hatulalamiki tu kwa mahali ambapo hakuna chochote.
We are not whispering into a void place.
Hatunongonezi mahali pa bure.
We are not also praying to impress others.
Na pia hatuombi ili kuweza kuwapendeza wengine.
We are entering into the throne room of grace,
Tunaingia kwenye ule ufalme, ile chumba cha ufalme cha neema,
where the Almighty will bend his ear towards us.
pale ambapo mkuu ataweza kuweka masikio yake ili atusikize.
Sometimes the enemy wants us to believe when we go into prayer,
Wakati mwingine yule adui anataka tuamini tunapoingia kwenye maombi,
he wants to remind us, oh, don't you see your words are bouncing at you?
anataka kutukumbusha kwamba huoni yale maneno yanakurudilia tu.
Are you really normal? Do you think anybody is listening?
Je, uko sawa? Unamuona ni kama kuna mtu ambaye anakusikiza?
Have you prayed and not? Sometimes you have a feeling that nobody's listening.
Je, umeshaiomba na unahisi ya kwamba hakuna mtu anayesikiza?
No, that's not prayer.
Na hayo si maombi.
Prayer, when we pray,
Tunapoomba,
remember, prayer is an invitation.
kumbuka ya kwamba maombi ni aliko.
And if you respond to an invitation,
Na unapojibu aliko,
the person who invited you welcomes you.
mtu yule ambaye alikualika basi atakukaribisha.
Don't believe that lie when you are on your knees.
Na usiamini uongo huo unapokuwa kwenye magoti.
Prayer is an invitation. When you think about prayer is an invitation and you respond to that invitation, you will not feel you are talking into a void.
Maombi ni aliko, na unapojibu aliko hiyo basi hutasikia ni kama unaongelesha tu pahali pa bure.
When we are entering the room of grace,
Na unapoingia kwenye chumba hicho cha neema,
the person who invited us, the Almighty God, is listening.
mtu yule ambaye alitualika, Mungu mkuu, basi anatusikia.
He is always at the door to receive us.
Yupo kwenye mlango kila wakati kutukaribisha.
The Bible tells us, because he turns his ear to me,
Na Biblia inasema kwa sababu analeta sikio lake kwangu,
I will call on him as long as I live.
nitamuita kama tunaishi.
Psalms 116,
Na hiyo ni Zaburi 116 na mstari wa 2.
verse 2. He turns his ear to me,
Anasema kwamba anageuza sikio lake kwangu
and I will call on him as long as I live.
na nitamuita wakati ambapo nitaishi.
The other way prayer is expressed is prayer is a partnership with God.
Njia nyingine ambayo maombi inaonyesha ni kwamba ile maombi ni kule kuhusiana na Mungu.
Prayer is a partnership with God.
Maombi ni uhusiano na Mungu.
In Genesis chapter 1, verse 26,
Katika kitabu cha Mwanzo 1:26,
God entrusted man with dominion.
na Mungu alimwamini mwanadamu pamoja na kule kutawala.
Remember when he was creating, he said he will rule over.
Nakumbuka alipokuwa anaumba akasema kwamba atatawala, kwamba mwanadamu atatawala juu ya viumbe vyote.
Man will rule over all creation. Therefore, he entrusted man with dominion.
Na basi akampatia ile kutawala.
But this dominion was never meant to function independently of God.
Lakini utawala hii haikuwa isimame peke yake bila Mungu.
Prayer is a channel through which man governs alongside God.
Maombi ni njia ambayo mtu anatawala pamoja na Mungu.
He gave us dominion,
Alitupatia kule kutawala,
but we are not supposed to snatch this dominion and take off and go practice it elsewhere.
lakini hatufai kuchukua utawala huu na kukimbia naye.
We are supposed to practice this dominion under his rulership.
Tunafaa kuutumia chini ya uongozi wa Mungu.
We are supposed to stay connected to him.
Tunafaa kukaa tukiwa tumeshikana naye.
When Elijah prayed and the heavens withheld rain,
Elijah alipoomba na mbingu ikafunga mvua,
and then he prayed again and the heavens gave rain,
na akaomba tena na mbingu ikafunguka ikaleta mvua.
it was not that Elijah was powerful.
Haikuwa kwamba Elijah alikuwa mwenye nguvu.
He was a prophet, he was human.
Alikuwa nabii, alikuwa mtu.
But he prayed and heavens shut up.
Lakini aliomba na mbingu zikanyamaza.
He prayed and the heavens released rain.
Aliomba na mbingu zikafunguka juu ya mvua.
It was not his power.
Haikuwa nguvu zake.
Elijah was aligned with God.
Elijah alikuwa anahusiana Mungu.
The power that came through
Na zile nguvu zilizokuja
to block the heavens and to release the rain on,
kufunga ile mbingu na kuweza kuleta mvua baadaye,
that power is invested in God's hands only.
basi nguvu hiyo imewekeza katika mikono ya Mungu peke yake.
All Elijah did was to align himself with God.
Kile ambacho Elijah alifanya ni kujiweka tu pamoja na Mungu.
You will find that in James chapter 5, verse 17 to 18.
Basi utaipata katika kitabu cha Yakobo 5:15 hadi 17.
Prayer is where divine purpose and human obedience intersect.
Maombi ni pale ambapo zile nguvu za kiungu na wanadamu wanapatana.
God can do without us,
Mungu anaweza kukaa bila sisi,
but he chooses to act through us.
lakini anachagua kutenda kupitia sisi.
He wants to govern with us,
Anataka kutawala pamoja nasi,
but we have to stay under his rulership.
lakini lazima tukae chini ya uongozi wake.
This is the mystery of prayer.
Basi hii ndiyo siri ya maombi.
It is the throne of God
Hiyo ni kiti cha enzi cha Mungu
and the voice of man
na pia sauti ya mwanadamu
in a holy agreement.
katika kule kukubaliana kwa utakatifu.
We need to stay under his rulership
Lazima tukae chini ya uongozi wake ili tuweze kutawala pamoja naye,
in order to rule with him, in order to practice our dominion over God's creation.
ili tuweze kufanya ule utawala wetu juu ya viumbe vya Mungu.
Prayer is not begging a reluctant God.
Basi maombi pia si kule kumuomba tu Mungu ambaye hasikii.
It is partnering with a willing Father
Ni kushirikiana na Baba anayependa
to see his kingdom come
ili tuone ufalme wake ukija
and his will be done on earth as it's in heaven.
na pia mapenzi yake yakifanyika hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Matthew 6:10.
Mathayo 6:10.
The next way prayer is expressed is through surrender and alignment.
Na njia nyingine ni maombi inaonyesha ni kule kujitoa na pia kujiweka.
Prayer is not about manipulating God.
Maombi si kule kujaribu kumdanganya Mungu,
It is not I'm twisting his arm to get what we want.
na sio kule kuzungusha mkono wake ili tupate kile ambacho tunataka.
It is alignment.
Ni kule kujiwekeza vizuri.
Christ in the Garden of Gethsemane
Na Yesu katika bustani ya Gethsemane
prayed, not my will,
aliomba, na sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yafanyike.
but yours be done. Luke 22 verse 42.
Luka ya 22 na 22.
The true prayer
Maombi hayo kweli
bends the human will
inavunja yale mapenzi ya binadamu
into surrender.
kwa kule kujitoa.
It bends the human will
Inavunja yale mapenzi ya wanadamu
until it bows down to the sovereign God.
hadi inainama kwa Mungu mkuu.
Prayer of surrender transforms rebels into soldiers of obedience
Maombi ya kujitoa inawafanya wale wapinzani wawe wafanyakazi ama wapiganaji vita,
in order to align their hearts with the heavenly agenda.
ili waweze kuwekeza mioyo yao kulingana na ile kazi ya mbinguni.
Prayer is surrender and alignment.
Maombi ni kule kujitoa na pia kujiweka vyema.
Let's surrender
Basi tujitoe
and align ourselves to the will of God,
na tujiweke kwenye mapenzi ya Mungu, na hayo ndiyo maombi.
and that's prayer. The next expression of prayer is prayer is warfare.
Na pia njia nyingine ya maombi ni kwamba maombi ni vita.
Prayer is warfare.
Maombi ni vita.
It's not only surrender and alignment, but it's also conflict.
Sio kujitoa tu na kujiwekeza vyema, bali pia ni mabishano.
To pray is to step into a battlefield.
Kuomba ni kule kujiweka kwenye vita.
Every prayer declares war against darkness
Kila maombi inakiri ya kwamba kuna vita kwa ule ufalme wa giza,
and asserts the victory of Christ's cross.
na inahakikisha kwamba ule ushindi wa Yesu ni kule kwa msalaba.
Daniel's 21 days of prayer were delayed
Yale maombi ya siku 21 ya Danieli yalichelewa
by the Prince of Persia,
kwa yule mfalme wa Persia.
shows that prayer engages unseen spiritual realms.
Inaonyesha kwamba maombi inahusisha yale vitu ambavyo hatuoni katika kiroho.
As we pray, we must know that there are opposing forces.
Na tunapoomba tunafaa kujua kwamba kuna zile nguvu zinazotupinga,
We are fighting.
kwamba tunapigana,
And you must come ready
na lazima ukuje ukiwa tayari,
that you are going into a battlefield.
ukuje kama mtu ambaye anaenda katika mahali pa kupigana.
But I want to assure you that Satan fears nothing more than a praying person.
Lakini nataka kuhakikishia kwamba yule mwovu haogopi mtu yeyote kama mtu anayeomba.
Why does Satan fear a praying person?
Na kwa nini yule shetani anaogopa mtu anayeomba?
Because prayer calls down reinforcement from heaven.
Kwa sababu ile maombi inaitisha nguvu zingine kutoka mbinguni.
Prayer brings down or calls reinforcement from heaven.
Ya kwamba ile maombi inaitisha nguvu ama usaidizi kutoka mbinguni.
This reassurance is 2 Corinthians chapter 10, verse 4.
Na uhakikisho huu unaonyesha katika kitabu cha Wakorintho wa pili
The weapons of our warfare are not carnal,
ya kwamba zile zana za vita si za kawaida,
but they are mighty in God
lakini ni kubwa katika Mungu,
for pulling down strongholds.
ya kuleta zile vitu vizito.
When you go into prayer,
Unapoenda kwenye maombi,
arm yourself
basi ujiamini,
for battle.
ujiweke kama mtu anayeenda kupigana.
Arm yourself for battle.
Ujiweke kama mtu anayeenda kupigana.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the armory is the Ephesians chapter 6.
Na zile zana ni katika kitabu cha Waefeso 6.
That's where the armory is.
Hapo ndipo zana zipo.
God has given us what we need for the battle.
Na Mungu ametupatia zile vitu tunavyovihitaji juu ya vita.
The other way prayer is expressed is prayer is dependence on God.
Kingine ambayo maombi inaonyesha ni kwamba maombi inamtegemea Mungu.
In its simplest definition,
Katika kule kusema kwa urahisi,
prayer is a cry of dependence.
maombi ni kile kilio cha kutegemea.
It is acknowledging that I cannot
Ni kukubali ya kwamba siwezi, lakini Mungu anaweza.
but God can. When you are praying, you are saying, I cannot. You are acknowledging, I cannot,
Na unapoomba unakubali ya kwamba siwezi, lakini Mungu anaweza.
but God can. Like a child lifting hands up to the Father,
Kama mtoto anavyoinua mikono yake kwa baba yake,
prayer admits weakness
basi maombi inaonyesha kule kukosa nguvu,
and finds strength in God.
na unaweza kupata nguvu katika Mungu.
When Hannah was desperate,
Wakati ambapo Hana alikuwa amefika mwisho,
when he had no other thing to turn to,
wakati hakuwa na pahali pengine popote pa kuenda,
she prayed for a child.
basi aliomba juu ya kupata mtoto.
Her prayers were not elegant. In fact, it was all tears.
Na maombi yake hayakuwa ya kupendeza, lakini ilikuwa ni machozi.
They were not elegant.
Hayakuwa ya kupendezesha.
They were raw. They were just coming as she felt.
Na yalikuwa tu yanaonekana tu na kukuja jinsi yanavyotaka.
And they were effective.
Na yalikuwa ya kufaa.
Let's just present our prayers the way they come.
Basi tuyalete maombi yetu tu jinsi yanavyokuja.
They were effective.
Yalikuwa ya kufaa
And they bore fruit.
na pia yakaleta matunda.
And God gave her a child
Na Mungu akampa mtoto
and who became a prophet and changed the nations.
ambaye akageuka kuwa nabii na akabadilisha mataifa.
Prayer does not demand eloquence.
Maombi hayahitaji kule kuongea vizuri.
It is just supposed to be original,
Lazima ikuwe tu ya original
raw, not cooked, the opposite of cooked, raw,
ambayo haijapikika hata vyema,
genuine, and true.
ya ukweli na pia kwa ukweli.
What do I mean?
Na namaanisha nini?
If you are hurting God, just tell God, I'm hurting.
Na kama unaumiza basi unaumizwa, njoo mwambie tu Mungu naumia.
I am hurting.
Naumia.
I am hurting.
Naumia.
I can't tell lies. It is as it is.
Na siwezi sema uongo, ni vile tu ilivyo.
If you are angry, tell him, I feel angry.
Na kama umekasirika basi mwambie umekasirika.
Help me. Help me.
Unisaidie.
Help me.
Unisaidie.
If you are needy, tell him, I am broke.
Na kama una mahitaji basi mwambie ninahitaji.
Just like your heart feels, pour it out as it is.
Jinsi moyo wako unaosikia basi unatoa tu vile unavyosikia.
Prayer is depending on God.
Maombi ni kule kumtegemea Mungu.
Just present it like Hannah did.
Kuleta tu jinsi Ana alivyoleta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Psalms 34 verse 6 tells us, this poor man called and the Lord heard him, and he saved him from his trouble. So this man was poor,
Kwa hivyo mtu huyu alikuwa maskini.
in very many troubles,
Alikuwa katika tatizo nyingi.
and presented his troubles just the way they were.
Na alileta zile shida zake jinsi zilivyokuwa.
And God heard.
Na Mungu akasikia.
And God responded.
Na Mungu akajibu.
I want us to think about these questions.
Na nataka tuyafikirie juu ya maswali haya.
How do I view prayer?
Je, huwa naangalia maombi vipi?
Do I look at it as a duty
Huwa naangalia kama kazi
or one of the things I tick on my checklist,
ama kitu ambacho natoa kwenye orodha yangu?
maybe in the morning or in the afternoon or at bedtime?
Inaweza kuwa asubuhi ama masaa ya mchana ama wakati wa kuenda kulala.
Is it a ritual
Je, ni zile tambiko
or a relationship with a living God?
ama ni uhusiano na Mungu anayeishi?
Maybe we need to review about our prayer life. It is the month of prayer.
Na labda tunafaa kurejelea yale maombi yetu kwa sababu ni mwezi wa maombi.
How do I view prayer?
Je, naangalia maombi namna gani?
Is it a duty
Je, ni kazi
or is it a joy to embrace?
ama ni furaha ambayo nafaa kuipokea?
Think about this other question.
Naangalie swali hili lingine.
In what area of my life do I need to align my will to the will of God?
Na ni sehemu gani katika maisha yangu nafaa kuwekelea ile mapenzi yangu pamoja na mapenzi ya Mungu?
Bwana asifiwe.
Amen.
We need to look at ourselves
Nafaa kujiangalia
and think of prayer once more.
Na tufikirie maombi tena mara moja.
We had said in the book of Acts, the apostles are showing us by example that prayer is the most, prayer and teaching and listening to the word of God and reading the word of God is the most important activity in your life as a believer.
Na tumeangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale mitume wanatuonesha kwamba maombi ni sehemu kubwa kabisa katika maisha yako.
It's the most important.
Na ni sehemu ya muhimu sana.
They are the primary activities.
Kuna yale mambo mengine,
Task-oriented activities in church are secondary.
yale mambo mengine ambayo yanaambatana na kikazi katika kanisa ni mambo tu ya chini.
Do you remember the story of Martha and Mary and their guest?
Je, unakumbuka ile historia ya Martha na Mary pamoja na wageni wao?
What did Christ approve?
Na Yesu alihakikishia jambo gani?
As we serve,
Tunapofanya kazi,
those of us who do some sharing of the word,
wale watu ambao wanaleta neno,
as we prepare our sermons,
tunapotayarisha hiyo neno yetu,
those of us who listen, as we listen,
na wale wetu ambao tunasikia tunaposikiza,
those of us who usher as we usher,
wale ambao wanatualika wanapotualika,
those of us who teach children as we teach,
wale ambao wanafunza watoto wanapofunza,
those of us who clean the church as we clean,
wale ambao tunaosha kanisa tunapoosha,
those are very noble tasks.
yale ni mambo tu kazi za kawaida.
But the message today is
Lakini habari ya siku ya leo
they are secondary to prayer and reading and listening to the Word of God and doing what it says.
yanafaa kuwa chini ya maombi na kusoma neno la Mungu na kusikia na kufanya kile ambacho inasema.
They are secondary.
Yako chini.
I'm not saying they are bad,
Hatujasema ni mbaya,
but first things first.
lakini mambo ya kwanza yaende kwanza.
Let's do the first things first.
Wacha tufanye mambo ya kwanza yaende kwanza.
If you are a believer,
Na kama wewe ni muumini,
the book of Acts is telling us that we need to take prayer and reading the word, listening to the word, maybe teaching the word, more important. Let that take more of our time in our Christian walk.
kitabu cha Matendo ya Mitume kinatukumbusha kwamba tunafaa kuchukulia maombi, kusoma neno la Mungu na kuyafundisha iwe sehemu kubwa katika kutembea kama Wakristo.
There was a time I was wondering why the early church was as effective as Christ was, despite the fact that he had left.
Na wakati nilikuwa nafikiria kwamba ni jinsi gani kanisa ile ya zamani ilikuwa njema kama wakati Yesu alikuwa, hata wakati alipoenda.
And why it differs from the church.
Na mbona inatofautiana na kanisa?
We are going back there,
Ni tunaenda huko tena.
trying to learn something from them.
Tunajaribu kujifunza kitu kutoka kwao.
They made prayer,
Walikuwa wanafanya maombi, kusoma neno la Mungu, waliifanya iwe kitu chao cha juu.
reading the Word of God, their priority. We can change our schedule.
Na tunaweza tukabadilisha yale vitu tunavyovifanya.
As believers, there are many things we do
Kama waumini kuna mambo mengi ambayo tunafanya
for the Lord.
kwa ajili ya Kristo.
Let prayer take large portions of your time when you are serving.
Wacha maombi ichukue sehemu kubwa wakati wako unapofanya kazi.
I'm not saying that I do what I'm saying. I'm saying I have learned this and I'm also trying to change.
Sijasema kwamba nimeshajua kile ambacho nasema, lakini nimegundua hilo na najaribu kubadilika.
I have not arrived.
Sijafika.
But I was teaching myself these things and I was telling myself, let me try and do more of the primary activities of a believer.
Lakini nilikuwa najifunza hilo na nilikuwa najisema wacha nijaribu kufanya zaidi ya kile ambacho muumini anafaa kufanya.
To pray,
Kuomba,
to read the word, listen to the word, teach the word.
kusoma neno, kusikiza neno, kufunza neno.
Whatever it is you want to do about the word of God, do it
Chochote ambacho nataka kufanya juu ya neno la Mungu basi kifanye unapoomba.
as you pray. After you have done all that, then you go into other activities
Baada ya kufanya hayo yote, basi unaenda kwenye mambo mengine.
And you will be blessed.
na utabarikiwa.
And we can, if we all do this, we can almost be like the early church.
Na tukifanya hivyo vyote sisi wote, basi tunaweza kuwa kama lile kanisa la zamani.
That's what I'm believing right now.
Na hilo ndilo naamini wakati huu.
I've come into this church when I'm a little bit, not a little bit, I'm a senior citizen.
Na nilikuja kwenye kanisa hili nikiwa nimekuwa mwenye miaka ya juu zaidi.
And I went through so many churches.
Na nilipitia kanisa mingi.
And I had not been to one that used to put stress on prayer like this church.
Na sijakuwa kwenye kanisa ambalo imewekeza maombi kama kanisa hii.
You have no excuse.
Basi hauna tatizo, hauna jambo la kujisemeza.
You have no excuse to succeed.
Basi hauna jambo ambalo litakuzuia kuendelea.
Because as a believer,
Kwa sababu we kama muumini
you are being fed well.
unalishwa vyema.
The church stress, but please don't take it for granted.
Kanisa hili linawekeza mkazo.
You know, when I was young, we used to be very many in the family with a lot of relatives.
Nilipokuwa mdogo tulikuwa wengi sana katika familia pamoja na ndugu.
And my mom would shout,
Na mama yangu angeweza kushout.
"Hey, go to the bathroom, it's time to go to the bathroom."
Angesema endeni mkaoge, ni wakati wa kuoga.
But we were playing.
Lakini tulikuwa tunacheza.
There were so many trees around the house, and I loved climbing trees.
Kulikuwa na miti mingi kwenye nyumba na nilikuwa napenda kupanda miti yale.
And I would rather climb one more than turn up to the bathroom.
Lakini heri ningepanda hata mti mmoja badala ya kuenda kule kwenye bafu.
And then we would say,
Alafu
she does not say once, she will say it again and again.
tungesema kwamba hasemi mara moja, tunajua kwamba atasema tena na tena.
By the time she says the fifth time,
Na anaposema kwa mara ya tano
she will arrive with a kiboko.
atakuja na ile kiboko.
So we will wait until she says the fourth time,
Na tutangoja hadi wakati ambapo atasema kwa mara ya nne.
and we will come down the trees.
Alafu sasa tungeshuka miti hiyo.
I was a little bit boyish in activity because I was born between boys. There were boys huku nyuma, boys huku mbele.
Na nilikuwa nafanya mambo ya wanaume kwa sababu nilizaliwa na wanaume.
So I was always in the middle of boys.
Kwa hivyo ningekuwa tu katikati ya vijana.
If it was tree climbing, I really climbed trees.
Na kama ilikuwa kupanda miti ile, basi ningepanda miti.
We wanted her to say a fourth time.
Na tungengoja ama tungependa aseme kwa mara ya nne.
Don't wait for the reverend to say a fifth time before you begin to pray.
Kwa hivyo usingoje mchungaji aseme kwa mara ya tano ili uanze kuomba.
Don't do it our style.
Usifanye kama vile tulivyofanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
The nature of prayer is this.
Basi maombi yako namna hii.
It is alive.
Ni maombi yanaishi.
It is alive.
Maombi yana uhai.
It is alive.
Maombi yana uhai.
Don't worry, I'm a Sunday school teacher.
Na msijali, mimi ni mwalimu wa Sunday school.
And I was told when you want the children to remember, repeat.
Na niliambia kwamba ukitaka watoto wakumbuke basi rudia.
If you can remember in class 2 or 3 or 1,
Kama unaweza ukamka katika darasa la kwanza, la pili ama la tatu.
the teacher used to say, again.
Mwalimu alikuwa anasema tena.
Do you remember?
Unaweza kukumbuka.
Again.
Anasema tena.
I am saying again.
Na anasema tena.
Prayer is alive.
Maombi yana uhai.
I'm saying again.
Na anasema tena.
Prayer is not a ritual to be repeated.
Maombi si hayo tambiko ambazo zinarudiwa rudiwa.
It is a relationship to be cultivated.
Ni ule uhusiano ambao unafaa kupaliliwa.
It is not the length of words or the beauty of phrases that move heaven.
Sio urefu wa maneno ama kule kupendezesha maneno ambayo yanasongesha mbingu,
It is the sincerity of the heart.
lakini ni ule ukweli katika moyo.
God is not impressed by eloquence.
Mungu hapendezeshwi na kule kuongea vyema.
He is moved by honesty.
Anasongeshwa na ule ukweli.
Prayer is both speaking and listening.
Na maombi ni kule kusikiliza na pia kuongea.
It is sometimes pouring out words and sometimes it is songs.
Na inaweza kuwa ni kutoa maneno ama wakati mwingine inaweza kuwa wimbo.
Prayer has many expressions,
Basi maombi yana maonyesho mengi,
but at the center of it,
lakini katikati
it is always about drawing closer to God.
yake ni inahusisha kukaribia Mungu.
Prayer is not an act of faith.
Maombi siyo jambo tu la imani.
Sorry.
Prayer is also an act of faith.
Maombi ni hatua ya katika imani.
And every time we pray,
Na kila wakati tunapoomba,
we are declaring dependence on God.
tunakiri ya kwamba tunamtegemea Mungu.
We are saying, Lord, I cannot do this without you.
Tunasema, E Mungu, na siwezi nikafanya hili bila wewe.
I cannot do this without you.
Siwezi nikafanya hili bila wewe.
Let's be humble,
Wacha tuwe watu wa kujishusha,
because humility attracts heaven.
kwa sababu kujishusha kunaleta mbingu.
Let's surrender to the will of God,
Tujitoe kwa mapenzi ya Mungu,
because surrender releases strength.
kwa sababu kujitoa kunaleta ile nguvu.
Prayer is never wasted.
Maombi hayaendi bure.
Even when answers are delayed,
Hata kama majibu yanaweza kuchelewa, maombi yanafanya kazi.
prayer is working. It works in us.
Inafanya kazi ndani yetu
It works around us.
na inafanya kazi kwa mambo yanayotuzunguka,
It also works through us.
na inafanya kazi kupitia kwetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let's